Za nini, lakini zinaashiria jina moja takatifu, au ni kama vile zinaashiria jina ambalo hakuna yeyote duniani alishawahi kuitwa jina hilo. Na watoto hawa wamekuwa wabunifu, walivyobeba ni wao wametengeneza kwa mikono yao, na wameamua watengeneze hivi. Sijatambua ni kwa nini, ila tutajua tunavyoendelea. Hao ni watoto wa mtaa Nyakato na wazazi wao, tuwapeni amina. Jamani, hata amina kwa watoto jamani, wazazi amina. Watoto wetu wamependeza kwa kweli, wanavutia, wanapendeza, nyuso zao zina furaha, lakini katika vichwa vyao pia kuna mataji ambayo sijawahi kuyaona, na kama ni mfano wa kule mbinguni, huenda tutavishwa mataji yanayong'aa kwa namna hii. Lakini pia kwa mbali tunaona msururu huo na mstari huo, watoto hawa wakizidi kuingia katika membari hili. Najua watoto hawa wana jambo. Ni kwa jinsi ya namna gani watoto wadogo jinsi hii, watoto wadogo hawa kama kina Lisa kutoka mlimani, Mungu amewabariki, wameuona mwanga mzuri. Karibuni kwa Mungu, karibuni kwa Mungu. Watoto wazuri wamevaa tisheti zao zilizoandikwa kupitia safari ya imani. Kupitia safari ya imani tutautangazia ulimwengu. Ndio ulikuwa moto wao, ya kwamba kupitia safari ya imani nitautangazia ulimwengu. Wewe mzazi, jambo gani ambalo umejifunza? Je, unatambua moto wako wa kambi lako? Watoto wanatukumbusha kambi lao, moto wao ulikuwaje? Mwalimu Jungu, mimi kwa kweli sijatambua mbona watoto hao wote wana furaha hivi.
Naam. Kambi ilikuwa nzuri, ndio maana wanafuraha na wamehitimisha kambi kwa kishindo.
Ndio. Na meneja wa kambi ameniambia kwamba chakula kimebaki na watoto hawajataka kwenda sababu wanajua na program. Je, ni kweli?
Ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli.
Ni kweli. Kwa hiyo wali kwa watoto si sawa na program.
Si sawa na programu. Programu imekuwa na kipaumbele kikubwa, maana wamejifunza Yesu wakamfahamu.
Ndio.
Wamempa Yesu kipaumbele kuliko chakula.
Na ninaona wamebeba mabango ya herufi kadhaa.
Ndio, ndio.
Jina hilo ni nini? Maana yake ni nini?
Oh, kuna Jehova. Nafikiri watoto watakuja kukuelezea wenyewe vizuri nini maana yake, na kuna herufi zingine pale ziko nne, wao pia
Masaja. Jamani, studio tunawategemea. Mwalimu Mjungu.
watoto wanajua bwana, watoto wamesema mwalimu aishakuwa mkubwa.
Aha, kwa hiyo wewe ni mkubwa, mbinguni hauendi. Maana
Na mimi nikamwambia mimi ni mtoto ambaye nimekaa mbele kuliko hata wenyewe walikuwa wanafikiri mimi ni mkubwa.
wamesema, Yesu alisema ufalme wa mbinguni ni kwa ajili ya watoto tu. Sasa wewe umeshaota ndevu.
Watoto wote tu watoto kwa Kristo.
Amina.
Studio, tongezeni muziki.
Kichwa, mabega, magoti, vidole, mwili mzima kwa Yesu. Kichwa, mabega, magoti, vidole, kichwa, mabega, magoti, vidole, kichwa, mabega, magoti, vidole, mwili mzima kwa Yesu. Kichwa, mabega, magoti, vidole, kichwa, mabega, magoti, vidole, kichwa, mabega, magoti, vidole, mwili mzima kwa Yesu. Kichwa, mabega, magoti, vidole, kichwa, mabega, magoti, vidole, kichwa, mabega, magoti, vidole, mwili mzima kwa Yesu. Kichwa, mabega, magoti, Kichwa, mabega, magoti, vidole, mwili mzima kwa Yesu. Kichwa, mabega, magoti, vidole, kichwa, mabega, magoti, vidole, kichwa, mabega, magoti, vidole, mwili mzima kwa Yesu. Kichwa, mabega, magoti, vidole, kichwa, mabega, magoti, vidole, kichwa, mabega, magoti, vidole, mwili mzima kwa Yesu. Kichwa, mabega, magoti, vidole, kichwa, mabega, magoti, vidole, kichwa, mabega, magoti, vidole, mwili mzima kwa Yesu. Kichwa, mabega, magoti, vidole, kichwa, mabega, magoti, vidole, kichwa, mabega, magoti, vidole, mwili mzima kwa Yesu. Kichwa, mabega, magoti, vidole, kichwa, mabega, magoti, vidole, kichwa, mabega, magoti, vidole, mwili mzima kwa Yesu.
Mjungu mjungu.
Kwani sasa.
Ya, sasa umeona tuko jukwani.
Yeah.
Baada ya kuona tuko vizuri, hakuna mdogo wala mkubwa.
Bila shaka Lazaro atakuwepo jukwani.
Lazaro yupo,
Sijamuona.
Kuna mic hazifanyi kazi, naomba studio mtufungulie mic zote.
Nipo.
Alikuwa anasingizia mic, sasa amepatikana hewani.
Haya, karibie.
Lazaro, uwanja ni wako Lazaro.
Nipo hapa. Nimetulia kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Umetokea wapi?
Bwana Yesu asifiwe kambi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmepoa hata jisikii? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sauti kama za watu walio mbele za Mungu. Mzee Chausi, tumebarikiwa sana kwenye kambi la watoto mwaka huu.
Amina.
Na tulikuwa na moto wetu wa kambi uliokuwa unasema kambi la watoto Nyakato mwaka 2017 18.
Kupitia safari ya imani nitautangazia ulimwengu.
Kwa mara ya mwisho tunakuja kwa washiriki. Naombeni mkariri vizuri. Mzee Chimago, unasikiliza kwa makini na amini una save. Kambi la watoto mwaka 2018 Nyakato.
Kupitia safari ya imani nitautangazia ulimwengu.
Mkutano mzima. Kambi la watoto mwaka 2018 Nyakato.
Kupitia safari ya imani nitautangazia ulimwengu.
Simjipe amina. Katika wiki hii tumejifunza kuangazia ulimwengu kupitia safari ya imani. Na mbele yetu tunaenda kuanza na programu yetu ya siku ya leo. Naomba wanaohusika waendelee. Wengine mrudi nyuma. Wengine mrudi nyuma.
Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Siwasikii. Praise the Lord. Amen. Our program today is about Jehovah. Before we begin our program, I'd like every one of you to close your eyes for a small prayer. Welcome.
Let's pray. God, may you help us when we are going to start this program through the beginning, the middle, and the end. May we remember our lines. God, may you please bless us so you parents could listen to us and give us support while we're doing this. In the name of Jesus Christ, amen.
Jehovah. Who is Jehovah?
Jehovah.
Jehovah?
Yes, Jehovah. Jehovah, Jehovah, Jehovah,
Jehovah, Jehovah, Jehovah, oh Jehovah, Jehovah is our Lord God Almighty. Is our Lord God Almighty. Jehovah, who is Jehovah?
Yes, we want to know about Jehovah. Did you know about Jehovah?
Yes, the word Jehovah is an Hebrew word.
It's the proper name of God of Israel in the Hebrew Bible. It is the special name, significant name by which God revealed himself to the ancient Hebrews.
Never pronounced by Jews. Yeah, except the high priest in the Do you want to hear more about Jehovah? Yes.
The word Jehovah appears 7 times in the Bible.
It appears in the book at Genesis, Judith, Passing, trees of the book of Isaac and the Exodus.
This will be all for our program. Jehovah is our God.
Mingi hiyo mimi niache, nimekuwa nimesononeka. Sasa mimi nafanyaje sasa?
Usijali. Kwanza wazee wa kanisa, wahaziri na makarani wanahitajika kwenye ofisi ya mchungaji. Lakini hatujakuacha bado. Wewe fuatana nasi tu, endelea kutulia hapo ulipo. Kwa wewe ambaye hujajua Kiingereza, bado hata kwa wale wanaofahamu Kiswahili hatujawaacha. Kwa hiyo karibuni, tuendelee kufuatana pamoja.
Kwa hiyo endelee kusikiliza.
Endelea kuwa msikivu.
Sawa.
Msingi namba 1, Mungu aliniandikia mimi. Kila andiko lenye pumzi ya Bwana lafaa kwa fundisho na lafaa kwa fundisho na kuwaonya watu makosa yao. Inatoka Timotheo wa pili 13 mstari wa 16 hadi 17. Amen. Msingi namba 2. Msingi namba 2, Mungu mmoja nafsi tatu. Neema ya Bwana Yesu ni furaha ya ajabu. Bwana Mungu wako yu katikati yako, atakutuliza kwa upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Zefania 3 mstari wa 17. Msingi namba 4, naye atazaa mwana, nao atamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Mathayo 1 mstari wa 21. Washiriki mnasemaje?
Msingi wa 5, mshauri wangu nimpendaye, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu na kuwafundisha yale yote niliyowaambia. Inapatikana katika kitabu cha Yohana 14 fungu la 26. Amen.
Lazaro, nimeanza kukupatapata, sijui mjungu naye anaweza kaniongezea kitu fulani pale.
Mimi nipo.
Hata nani nikusikilize kidogo, naweza nikaambulia kitu fulani.
Ya. Ngoja studio atupatie kitu alafu tuwaeleze washiriki nini ambacho tunaendelea nacho sasa.
Tunarudi studio.
Upendo wa Yesu mkubwa, mkubwa, upendo wa Yesu mkubwa, mkubwa, upendo wa Yesu mkubwa, mkubwa, upendo mkubwa, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na mwisho kwao kabisa. Upendo wa Yesu mkubwa, mkubwa, upendo wa Yesu mkubwa, mkubwa, upendo wa Yesu Wa watu mdogo mdogo mdogo, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na mwisho kutoweka kabisa.
Nasemaje?
Hapo kidogo angalau. Ngoja nikusikilize sasa.
Ushiriki, kaeni kimya tusikize programu inayohusu kumpenda Yesu. Mimi nampenda Yesu, wewe je? Nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu. Sauti zote ziimbe. Tatu. Sauti zote ziimbe. Jina la Yesu liye, Yesu liye, jina liye, jina liye, jina la Yesu liye, jina liye, jina liye, jina la Yesu liye. Jina la Yesu ni heri. Jina la Yesu ni tamu kusikia masikioni mwangu. Jina la Yesu linaokoa. Amen. Amen. Jina la Yesu linaponya. Jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu linaokoa. Jina la Yesu linaleta wokovu. Amen.
Amen. Mathayo 1 mstari wa 21 nasema, yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Zaidi ya hayo, hebu sikia watoto wao wanavyomweleza Yesu kwa kina. Nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu,
nampenda Yesu. Katika herufi Y, yeye ni jana na hata milele. Yehova, Yehova ile, Yehova Nisi, Yehova Shalom, Yehova Shama, Yehova Leo, Yehova Rafa, Yehova Mkangishi.
Amina. Nampenda Yesu katika herufi Y. Herufi Y, yeye ni mkate wa uzima ushukao kutoka mbinguni. Yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni niko ambaye ni niko. Yeye ni mzaliwa wa kwanza kati ya wafu.
Nampenda Yesu katika herufi E. Emmanuel, Ebenezer, El Shaddai, Eliun, Elon, Israeli. Amen.
Amen. Nampenda Yesu katika herufi S. Simba wa kabila la Yuda, shujaa wa imani, shina la uzao wa Daudi, shujaa wa imani. Amen.
Nampenda Yesu kwa herufi U. Upendo, uzima wa milele, ulinzi, uzao wa kwanza kwa waliokufa, ukombozi wangu, ushindi uliopatikana Kalvari. Lipende jina la Yesu, liamini jina la Yesu wangu, ifanye kuwa kinga na msaada kwa kila hatua ngumu unayopitia, na utakuwa salama mikononi mwake. Amen.
Amen.
Yesu liye, jina liye, jina liye, jina la Yesu liye, jina liye, jina liye, jina la Yesu liye. Jina la Yesu ni heri. Jina la Yesu ni tamu kusikia masikioni mwangu. Jina la Yesu linaokoa. Amen. Amen. Jina la Yesu linaponya. Jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu linaokoa. Jina la Yesu linaleta wokovu. Amen.
Amen. Mathayo 1 mstari wa 21 nasema, yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Zaidi ya hayo, hebu sikia watoto wao wanavyomweleza Yesu kwa kina. Nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu,
nampenda Yesu. Katika herufi Y, yeye ni jana na hata milele. Yehova, Yehova ile, Yehova Nisi, Yehova Shalom, Yehova Shama, Yehova Leo, Yehova Rafa, Yehova Mkangishi.
Amina.
Nampenda Yesu katika herufi Y. Herufi Y, yeye ni mkate wa uzima ushukao kutoka mbinguni. Yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni niko ambaye ni niko. Yeye ni mzaliwa wa kwanza kati ya wafu.
Nampenda Yesu katika herufi E. Emmanuel, Ebenezer, El Shaddai, Eliun, Elon, Israeli. Amen.
Nampenda Yesu katika herufi S. Simba wa kabila la Yuda, shujaa wa imani, shina la uzao wa Daudi, shujaa wa imani. Amen.
Nampenda Yesu kwa herufi U. Upendo, uzima wa milele, ulinzi, uzao wa kwanza kwa waliokufa, ukombozi wangu, ushindi uliopatikana Kalvari. Lipende jina la Yesu, liamini jina la Yesu wangu, lifanye kuwa kinga na msaada kwa kila hatua ngumu unayopitia, na utakuwa salama mikononi mwake. Amen.
Amen. Washiriki kujiunga unaruhusiwa na ni kanuni kuunga mkono watoto wako. Piga makofi.
Watoto wadogo tunaimba na kucheza, tunamwimbia Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Yeye ni rafiki tena ni mkombozi wetu, alitufia dhambi sisi tuokolewe. Watoto wadogo tunaimba na kucheza, tunamwimbia Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Yeye ni rafiki tena ni mkombozi wetu, alitufia dhambi sisi tuokolewe. Hiyo ndiyo sababu tunaimba na kucheza, Yesu katuweka huru, sisi tunamwimbia. Alisema kwamba tusizuiliwe, ufalme wa mbinguni ni wa watoto wote. Hiyo ndiyo sababu tunaimba na kucheza, Yesu katuweka huru, sisi tunamwimbia. Alisema kwamba tusizuiliwe, ufalme wa mbinguni ni wa watoto wote. Watoto wadogo tunaimba na kucheza, tunamwimbia Yesu Mwokozi wa ulimwengu.
Tuimbe.
Yeye ni rafiki tena ni mkombozi wetu, alitufia dhambi sisi tuokolewe. Watoto wadogo tunaimba na kucheza, tunamwimbia Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Yeye ni rafiki tena ni mkombozi wetu, alitufia dhambi sisi tuokolewe. Hiyo ndiyo sababu tunaimba na kucheza, Yesu katuweka huru, sisi tunamwimbia. Alisema kwamba tusizuiliwe, ufalme wa mbinguni ni wa watoto wote. Hiyo ndiyo sababu tunaimba na kucheza, Yesu katuweka huru, sisi tunamwimbia. Alisema kwamba tusizuiliwe, ufalme wa mbinguni ni wa watoto wote. Hiyo ndiyo sababu tunaimba na kucheza, Yesu katuweka huru, sisi tunamwimbia. Alisema kwamba Upendo wa Yesu mkubwa mkubwa, upendo wa Yesu mkubwa mkubwa, upendo wa Yesu mkubwa mkubwa, upendo mkubwa, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na mwisho utoweka kabisa. Upendo wa Yesu mkubwa mkubwa, upendo wa Yesu mkubwa mkubwa, upendo wa Yesu mkubwa mkubwa, upendo mkubwa, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na mwisho utoweka kabisa.
Washiriki, turudie mara ya mwisho.
Tunarudia na zao.
Naamini mwanzoni mlikuwa mjaelewa.
Mzee Tenga imbi.
Hata Sabato namuona sasa anafanya hivi.
Sijamuona Tenga akiimba.
Mzee Tenga bado.
Mzee Tenga imba.
Fundi mitambo, tunarudia.
Lazaro, umemwona Chausi afanye. Hata kwa ishara afanye.
Imegoma.
Chausi yuko vizuri.
Ah, yupo.
Mitambo imegoma, endeleeni na kitu kingine.
Ah.
Hujuma hata kwenye upendo wa Yesu.
Basi tuweke biti yetu tutoke, kama mitambo imegoma tunaishia hapo hapo.
Aya, wanakambi